Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.
Mtazamaji wa Maximum TV, karibu kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment, kipindi ambacho jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunawatangaza ndugu zetu wote ambao wanapitia mazingira magumu tofauti tofauti, ili mradi tu tuweze kuwasaidia kwenye yale mapito yote ambayo kila siku wanakuwa wanapitia. Mama huyu unayemuona hapa ndo mama mlengwa, mama wa binti ambaye aligeuzwa kuwa mke na baba yake mzazi, kiwango ambacho alimfanya mpaka akapata ujauzito, lakini haijaishia hapo, akamtafutia madawa na kuweza kuitoa ile mimba. Yaani kwa lugha rahisi ni kwamba mtoto alikuwa anaingiliwa na baba mara zote, haijulikani ni mara ngapi, lakini kwa kipindi chote ambacho alikuwa yuko hapa alikuwa amegeuzwa na baba kuwa mke. Baada ya hapo alipata ujauzito. Alipopata ujauzito, baba akatafuta dawa na akaanza kumtoa mimba akiwa hapa hapa nyumbani, na hakuna mtu yoyote ambaye aligundua. Na kwa sababu mtoto alishaambiwa maneno kadha wa kadha ambayo anayajua wenyewe, basi mtoto alipambana sana kuficha watu wasijue kama yeye na baba yake wanashiriki mapenzi. Mama ndo huyu hapa ambaye muda wote amekuwa akienda huku na kule kutafuta riziki ili mradi tu aweze kuhudumia familia yake, kwa sababu baba kazi yake ni dua, ni mtu wa dini, si ndio bwana? Ni shehe wanasema. Kwa hiyo yeye anakuwa anaita watu ama watu wanakuja, anaombea dua, anapewa chochote kitu, maisha yake ndio yanaendesha. Kwa hivyo hana kazi aina yoyote, yupo tu hapa nyumbani. So muda mwingi baba anabakia na watoto. Amekuwa katili, anapiga watoto sana, anatesa watoto, amekuwa mkali, amekuwa karibu sana na binti yake kuhakikisha binti hapati nafasi yeyote ya kuongea kitu chochote. Mama huyu hapa atakwenda kutusimulia hatua kwa hatua, kwa sababu hata yeye ameambiwa na watu wa nje. Imagine jambo lako la ndani wewe ndio unakuwa wa mwisho kuja kulijua, wanakuwa wameshajua majirani. Hii inaonyesha wazi jinsi gani mama hayupo karibu sana na familia yake kwa sababu ya utafutaji. Yeye ndo baba humu ndani. Yaani lazima atafute pesa ili familia yake yote ile. Baba sio kutoa chochote wala kusaidia familia kwa kitu chochote. Habari za sasa hivi?
Salama.
Pole kwa majanga yote yaliyokukuta.
Asante.
Sawa, tukufahamu kwa majina, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Ashura Saidi Ramadhani ya Laguna.
Sawa, naomba sauti iwe kubwa eh. Ni mama wa watoto wangapi?
Mama watoto wanne.
Una watoto wanne.
Mm.
Na hawa watoto wote umezaa na huyu huyu mume wako?
Ndio.
Sawa, kwa mara ya kwanza kabisa mlikutana wapi? Na mlioana kwa ndoa ama mlichukuana tu mkaanza kuishi?
Kwa mara ya kwanza kabisa tulianza kuzaa, ndo baadaye tukaoana kwa ndoa.
Mlikutana wapi?
Kigoma.
Kwa hiyo wote ni watu wa Kigoma.
Ndio.
Sawa, kwa hiyo maisha yenu yote yalianzia Kigoma.
Maisha yalianzia Kigoma. Tulizaa watoto wawili. Tulivyozaa watoto wawili, baada ya hapo tukatengana, akawa yuko busy sana na mambo yake ya mihadhara. Kwa hiyo Ndio, asilimia yake kubwa yeye ni mtu wa mihadhara, anazunguka huku na kule.
Hii mihadhara ya dini.
Ndani ya kukaa kwa muda mrefu wamenitelekeza nyumbani. Mimi nikachukua maamuzi ya kuja kujitafutia maisha wapi? Dar es Salaam. Kwa hiyo nikaja huku nikapanga chumba, nikafanya maisha, nikakaa na watoto wangu hao wawili. Mmoja kwanza alikaa nyumbani akilelewa na bibi yake. Mimi nikawa na mtoto mmoja huku Dar es Salaam. Nikiwa nasukasuka pale maeneo ya Tabata Segerea. Kwa hiyo nimesuka pale kwa muda mrefu, nimekaa ndani ya muda mfupi. Ikatokea siku moja kanitafuta. Alivyonitafuta kwanza alipitia kwa mzazi, akapita kusalimia nyumbani, akasema mimi namtafuta mke wangu maana anazunguka sana kwenye mihadhara, ili tuombeane radhi turudiane.
Wakati huo alishakutelekeza kwa miaka mingapi?
Ilikuwa kama miaka miwili.
Kwa baadaye akaenda kwenu sasa kukutafuta.
Mm.
Baada ya hapo?
Baada ya hapo mzee alivyoambiwa pale na mke wake, nikasema kwa kuwa njia amepitia kwa mzee, basi itakuwa kashajirekebisha. Maana mwanamke anapenda awe karibu na mume wake, sio kukaa mbali na mume wake kwa muda mrefu. Tukawa tumerudiana, tukakubaliana, nikamwambia masharti ya kwanza, mimi hapa nimeshapanga, nishazoea maisha yangu. Kwa mambo ya kunipeleka sehemu nyingine, wewe mpaka hii miaka miwili umejipangaje? Kama akasema mi hii miaka miwili hamna shida, nilikuwa nahangaika tu kwa ajili ya kutafuta maisha, lakini mambo yatabadilika, nitakusaidia. Kwa unataka shilingi ngapi kama nilipokosea ili unitake radhi? Nikamwambia mimi kwa kweli kwa pesa sitaki. Hapa nilipo nishazaa, Nishazaa na watoto wawili. Kama nikula nimekula kwa kwenye ujana wangu. Kwa kama unahitaji kunipenda, nitafutie hata eneo ununue hata kiwanja ili nijiridhishe, nijue ni namna gani nitakapoanzia tuweze kutengeneza nini maisha. Basi baada ya hapo hapo akasema hamna shida, akapambana. Kuna eneo huko Malela akanunua kiwanja. Alivyonunua kiwanja, basi wakawa wameanza kujenga msingi tu. Huo msingi ulivyomaliza kujengwa, kumbe huko katika kuzunguka kwake alikuwa na mke huko ndani ya hiyo miaka miwili maeneo ya Tabora. Akasema ndani ya muda mfupi au namleta mke wangu tuishazana naye. Nikamwambia hamna shida, wewe mlete.
Ina maana alishatoka kule Kigoma kwenu akaja Dar es Salaam.
Ndio.
Wewe ndio ulimwambia uko sehemu fulani ndo akaja kwa ajili yako wewe.
Ndio.
Tofauti na hapo asingeishi Dar es Salaam.
Asingeishi Dar es Salaam.
Alivyokuja hapo alikaa naye kwa muda gani ndo mpaka akaja akakutambulisha mke wake mwingine?
Alivyokuja hapa tulikaa naye tu sio muda mrefu, kama hata mwaka mmoja hukuisha.
Mlikuwa mnakaa pale pale ulipokuwa umepanga?
Hapana. Yeye alikuwa anaishi hapa ambapo ndo tunapoishi. Wakati huo akaniita, mimi nilikuwa nimepanga Tabata, nikalazimika kuja huku, ilikuwa ni kipindi cha corona kwanza. Akasema walete watoto huku corona huko. Huku ndo pamekaa vizuri, nikiangalia kweli ili ni janga limeshaingia, ngoja tukae sehemu moja ili tuweze kujenga nini? Familia. Watoto wakatangulia na mimi nikawa nimekuja huku, tukakaa, tukaendelea kushiriki na huyo mke wake akaja, tukaishi naye vizuri kwa amani.
Siku hiyo akati anakupa taarifa kwamba alikuwa ameoa, mke wake anataka aje hapa.
Yaani ni mke ambao alikuwa ameshaoana ndani ya ile miaka miwili yuko kule tuko naye.
Hali ilikuwa
Kule alipokuwa maisha alikuwa na mke.
sawa, ndo wakati anakupa taarifa kwamba ana mwanamke ambaye kule alipokuwa ameenda ama alikuwa anaishi kule alikuwa na mwanamke. Alivyokupa hiyo taarifa, mapokeo yako yalikuwaje?
Aliponipa hiyo taarifa, kwa sababu ile pale ni shehe, mimi ni mtoto wa Kiislamu, sheria za dini nazitambua. Mwanaume anatakiwa awe na wake wanne, akizidi anakuwa amevunja sheria. Basi baada ya kutambua hilo nikasema basi wewe ni mwanamke mwenzangu pia na mtoto, siwezi nikamtupa, lazima aje tuishi pamoja ili tulee familia tuweze kuyajenga, maana huyu ndio alishakuwa mume wetu.
Na wewe umesoma dini sana?
Nimesoma dini ndiyo, mimi mwenyewe mtoto wa shehe. Baadhi ya dini sikusoma sana, lakini kidogo ninajitambua.
So sawa, kwa hiyo akaja hapo.
Akaja hapa tumekaa, sima mishemishe zangu mimi alizozikuta kwangu ilikuwa ni mishemishe za kusuka. Mimi nilikuwa ninasuka, maana kazi nyingine nikiangalia siwezi. Nimesoma mpaka form 4 nimefeli. Haya majukumu mengine na familia, kazi nyepesi ya haraka kupata hela hamna, nikajikuta nimeweza kusuka tu. Kwa basi nikasema kuliko kufanya mambo mengine, bwana nidumu na hii kazi ya kusuka, naenda nasuka suka, nikipata hela nakuja naita nyumbani tunakula. Sasa mimi changamoto kubwa iliyonikuta hapa, muda mwingi mimi huyu mume wangu kweli ni mtu wa dua dua, kuzunguka wa kutoka, umeelewa? Kwa kuwa muda mwingi ni mwingi wa kuzunguka na kutoka, mzunguko wake wa kupata pesa huko chini, majukumu yalimlemea kulingana na familia ni kubwa. Kwa nikalazimika tu niwe natoka naenda mjini kusukasuka huko kwa wadogo zangu wana saluni. Mimi naenda nasuka, nikipata riziki narudi. Siku ambayo sikupata nalazimika kulala, kile nilichokipata nawatumia watoto ili wapate kufanyaje? Kula, kulingana na hali ilivyo ngumu. Kwa nimepambana kwa njia hiyo na ndio maisha niliyoishi. Baadhi ya majirani huku kama huku kuna tatizo au nimekwama, nawapigia simu, halo, naombeni mniangalizie hapo nyumbani watoto. Majirani wanakuja, kama kuna dharura, kama wanaumwa wanakubali kuchukua dawa wananisaidia. Mimi huku nilikuwa naendelea kutafuta nini riziki. Nikipata tu kama ni siku moja au mbili nimelala huko, narudi nyumbani kuangalia watoto. Maisha yangu yakawa yako hivyo, ndio maana mpaka leo nikaendelea kudumu naye hivyo kadiri ilivyo. Sasa siku ya siku majirani ndio wakaniita, we Mazai njoo.
Kabla ya majirani kukuita, huyo mke mwenzako yuko wapi sasa hivi?
Huyo mke mwenzangu yeye baada ya kuona hali ya maisha imekuwa ngumu akasema mimi mwenzangu nimeshindwa. Mimi nimeshindwa kulingana na huyu baba sielewi, tunaishi maisha magumu. Anachokitafuta akionekani, watoto wanaishi katika maisha magumu. Kwa hiyo cha msingi tu bora nifanyaje? Mimi naachia ngazi, naondoka wapi? Nyumbani.
Akaondoka.
Akiwa na watoto wao wawili.
Manake alikuja hapa na mtoto mmoja akampata mwingine tena hapa.
Ndio.
Na wewe kipindi hicho ambacho mwenzako kazaa mmoja wewe ukaushazaa ngapi?
Mimi jumla nilikuwa nimeshazaa watoto watatu na sasa hivi na watoto wanne, ambao huyu wanne ana miaka 3.
Na wote baba huyo huyo.
Wote baba huyo huyo.
Na hapa kwa hiyo mligawanyishiwa vyumba hapa.
Yaani hapa hii nyumba hii ana kaka yake mkubwa alimwazima sehemu ya kuishi kulingana na hali ya ugumu, baba hana hela ya kupangisha chumba na ana kiwanja tu, hana A wala Z. Kwa akamstili, yani alitustili sisi watoto tusilandelande wapi mtaani. Kwa hiyo tustili tu ili tukae huku tukawa tunajiangalia namna gani ya kutengeneza ya kupata sehemu, kama na sisi tutapata eneo tujenge ili tuweze kuwa na kwetu. Kwa ametustili tu.
Sawa, sasa ndo naulize hivi, wewe mke mkubwa alafu yule ndo mke mdogo, si ndio?
Ndio.
Na wote mligawanyishiwa vyumba vyenu.
Tuligawanishiwa vyumba vyetu na watoto wakapewa chumba chao ambacho ndio mpaka leo wanaishi chumba chao hicho.
Yule mwenzako alikuwa amemzaa watoto wa kike wa kiume?
Alikuwa na watoto wa kiume wawili.
Watoto wa kiume wawili. Sawa, taarifa hii ya mtoto wako kuhusika kingono na baba yake ulikuwa unaifahamu kabla ya majirani kukwambia?
Hii taarifa kwa kweli bila kusema uongo sikuwa naifahamu, kwa sababu mimi kama nilivyowaeleza mwanzo, kulingana na hali ya ugumu wa maisha nilionao, kipato chetu, yani kipato changu mimi cha pesa mpaka nitoke niende kutafuta huko kwenye kusuka, kuna muda unakaa wiki nzima upati ukile ulichokipata, kama ni 3,000 4,000 unakituma kwa watoto kinawasaidia. Muda mwingine nalala nakaa hadi siku 2 3 niko kule, kwa sababu nikija huku watoto wataishi aje? Bora kule unatafuta tafuta unawatumia, huku bado ni kijijini, kipato kiko hali ya chini. Umeona? Kwa mwisho wa siku sasa nikaona hapa hii imekuwa ni shida, lakini kama baadhi ya namba za majirani niko nazo, kama kuna shida ili waweze kunitatulia kama kuna shida ya watoto hapa, maana hujui la kesho. Umeelewa? Ndio siku ya siku wa majirani wakawa wameniita wakaniambia, Mazai njoo.
Kabla ya kwenda huko mbele, huko ni tukio la mwisho kabisa. Ulikuwa unaishi naye vipi? Kwa sababu nimeambiwa na majirani, tulia kwanza. Kwa sababu nimeambiwa na majirani kwamba ilikuwa kuna time mtoto akikata karibu na wewe baba anamuita. Tunataka tujue taarifa na mifumo yote ambayo ulikuwa unaishi wewe pamoja na mtoto wako na kuwekwa mbali na mtoto wako, ili mradi tu mtoto asije akapata wazo akakwambia. Niambie kila kitu na matukio yake, ukatili. Nimeambiwa pia alikuwa ni mtu wa kupiga piga sana, mtu wa kupaniki mkali. Nisimulie kile ambacho nakifahamu.
Yaani iko hivi, mimi ndo kama hivyo ninavyokueleza, asilimia kubwa mimi nyumbani huwa sipo, niko muda mwingi niko kwenye uhangaikaji. Ndio muda mwingi nipo. Muda mwingi nao kuwepo ni usiku, wakati nimerudi kutoka kazini, pia nakuwa nimechoka. Nikiwepo sana hapa nyumbani ni mara moja, na siku ambayo nipo hawezi kafanya hivyo kwa sababu anajua nipo. Kwa na siku ambayo nipo mimi unakuta niko busy, ndio muda wa kukusanya kama ni kufanya usafi nini na nini. Kwa yule mwanaume lazima awe, yani sijai kuona kitu kibaya ambacho amenionyeshia kwake,
Wala haukuwahi kuhisi kuna ukaribu wote wa baba na mtoto?
Yani japokuwa kuna baadhi unakuwa kuna baadhi mimi narudi usiku. Muda mwingine kama nimetoka kazini na muda mwingine kama nikiona salio langu ni nani, salio langu la kufika hapa nichukue bodaboda ni dogo. Namwambia nipande tena bodaboda hapo, bora hii 1000 nipate sambusa za asubuhi za watoto. Naambia njoo nichukue huku barabarani. Mimi namwambia sasa baba mtu. Ananiambia sawa nakuja, nije na mwanao. Namwambia sasa kwa kuwa ni babake najua hapa hawezi kumfanyia kitu, namwambia basi njoo naye. Hamna shida, kwa kuwa ni usiku labda atakuwa anaogopa anatafuta nini? Msaada wa kujisaidia.
Yaani nani yeye anakuwa anaogopa?
Baba yake na mimi na nani nafikia na
Baba yaweza kuwa akawa anaogopa labda kuja hadi huko barabarani anamchukua binti yake kama kampa.
labda ni usiku kwa Basi mimi naamua kuja nikiona nafikiria sasa mbali wa kutoka babani mpaka kuja nyumbani ni mbali. Naamua mimi mwenyewe kutembea au nachukua bodaboda na wawai. Kwa nakuta maeneo ya ambao hawajafika mbali, narudi nyumbani. Namwambia zai mwanangu nenda ukalale.
Na wakati mtoto anakuja labda amekuona mama na nini, anakuwa ni mwenye furaha na nini, kila kitu kipo sawa.
Anakuwa mnifuata mama, maana alikuwa mara nyingi nikifika tu ananiangukia, mama ujambo za huko vipi? Ananiambia mama, yaani habari za shule. Mimi ndo anajua mama amerudi, ndo nitapoponea Mimi ananiambia nimeishiwa daftari, kesho mwalimu anahitaji hiki na hiki, ila nauli ya kwenda shule. Maana kila siku lazima aende na shilingi 2000.
So wewe ulikuwa unaishi kama baba hapa ndani?
Ndiyo, mimi naishi kama baba na ndio mpaka leo naishi mpaka kama baba.
Toka umekuwa naye hapa.
Mara chache, yani mara chache sana akikupatia hela. Kwanza anapenda kununua vitu ndio aweke ndani, akiishiwa hela utajua wewe.
Wewe una umri gani sasa hivi?
Kwa mtoto
Wewe sasa hivi una umri gani? Una umri gani sasa hivi?
Sasa hivi na umri na miaka 34.
34. Kwa hiyo mtoto ulikuwa unataka kuongea?
Mtoto hapo. Kwa hiyo alikuwa muda mwingi akiniona tu ndio muda wa mahitaji yake yote nampatia, maana kuna na mtoto huyu wa form 1 na mtoto wa darasa la 4. Wote wako kwenye majukumu. Mtoto wa darasa la 4 yupo kwenye majukumu ya mitihani. Kwa hiyo najikuta sasa majukumu yamefanyaje, yamenitight. Mtoto unaangalia uzito. Mtoto wa form 1 inabidi nimpe ahakikishe mpaka ameenda shule. Mtoto wa darasa la 4 kuna tusheni zao kule, wanahitaji na wenyewe wasome, wakawia watoke jioni. Kwa hiyo analazimika kwenda bila hela, yale masomo yani kuyakamilisha zaidi inakuwa ni shida. Muda mwingine anakaa nyumbani yule mtoto anakosa kwenda shule kwa sababu ya hapa nyumbani mazingira kuangalia wadogo zake wanaanza kupanga zamu. Leo kama wiki mbili hizi mtoto anahudhuria, wiki nyingine yule mwanafunzi wa darasa la 4 namwambia basi wewe kulingana na mahitaji hapa humo ndani hamna chakula. Unatakiwa leo hizi siku mbili niende kule kutafuta chakula ili muweze kula. Shule bila kula huwezi ukasoma. Kwa yule mtoto anakaa nyumbani anaangalia wadogo zake, anatoroka shule huko kama ni mwanafunzi wa darasa la 4 mpaka mimi nitakavyorudi, ili nikae kipato nilichokipata nikae nyumbani ili mtoto na yeye aweze kwenda wapi? Masomoni. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya zamu kwa njia ya kuwasomesha hivyo.
Sawa. Kwa jinsi ambavyo ulikuwa unaishi na mume wako, ni kweli alikuwa ni mkali sana, ikitokea limetokea tatizo lolote?
Nakwambia yule mwanaume ni mjanja na akili. Nikiwepo mimi haoneshi. Haoneshi wote ukali na hajawahi kunipiga wala nini, anaonesha mapenzi yote kila kitu. Ila nikiwa nje ya pazia ndio haya ambayo majirani wameona na ndio haya leo na mimi yamenifikia nimeyapata.
Sawa, nataka nifahamu kwa mara ya kwanza unapewa taarifa za tukio hili ilikuwa ni siku gani?
Kwa mara ya kwanza napewa hiyo taarifa ilikuwa ni juzi.
Ilikuwaje, mazingira gani?
Juzi tena taarifa hiyo yenyewe mimi sikuwa nimeshinda nyumbani. Nina mteja wa nyumbani. Sina hata hela ya kula hapo. Nikasema wanangu we, huyu mtoto huyu mkubwa nikamwambia wewe leo usiende tuisheni. Wanatakiwa waangalie wadogo zako. Leo huyu wa darasa la 4 na yeye aende wapi? Shule, maana likizo darasa la 4 hawafungi. Kwa mpeane zamu. Wewe wakati wa shule mwenzio anakaa nyumbani mnapeana, anatoroka muda mrefu. Uone hadi maendeleo yake yanakuwa sio mazuri. Na yupo katikati ya mitihani. Muda mwingi mtoto ananiambia mama, natakiwa nifanyiwe tuisheni. Tuna mtihani darasa la 4, ninapigwa sana.
Ambapo tuition hizo anatakiwa waende kila siku na pesa.
Ndiyo, lazima aende kila siku na pesa.
Shilingi ngapi?
500 kila siku.
Na hiyo pia bado umekosa wewe ukiwa na mume wako.
Sina hiyo 500, siwezi nikaitoa nikampa. Hiyo 500 hiyo ndio sambusa za asubuhi za watoto wanakula. 1000 ndio hiyo nyingine anapata mtoto nauli ya kwenda wapi? Shule anakosomea Mkela sekondari.
Kwa hiyo siku hiyo ilikuwa hivyo ndio ukasema una mteja.
Siku hiyo nilivyokuwa sielewi mazingira ni mabovu. Mimi nikamwambia basi siku aende shule zai ubaki nyumbani. Mimi naenda kumsuka mtu hapo, nikaenda kumsuka huyo jirani, nikamaliza akawa amenipatia hela ndani ya saa 10. Nikamwambia kabla sijamaliza mtoto akaja anatetemeka. Mama mama, mtoto wangu huyo Zai.
Nani?
Nikamwambia mama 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 mama, njoo hapa nikwambie. Nikamwambia mwanangu, subia nimalizie kazi, tunaona muda umeenda mpaka saa hizi watoto hawajala. Muda umeenda, subia nimalizie. Mama nakuomba mara moja, kuna jambo, njoo kwanza mara moja. Akaning'ang'ania, nikaamua kufanyaje? Kumwacha. Nikaamua kuomba ridhaa kwanza, ndio nikaja huku kwa yule mtoto kumsikiliza. Akasema mimi mama, kuna kitu ambacho sijakwambia, lakini nimewaambia majirani, kwa hiyo nimeona siwezi nikakaa kimya.
Tukio.
Ndio akaanza kunielezea mimi kuna tukio ambalo huwa nafanyiwa ye mwenyewe sasa.
Yeye mwenyewe sasa.
Nikamwambia tukio gani?
Tazama.
Tukio gani? Nikashtuka kwa kweli niliposikia hivyo. Nikamwambia
Alikwambia wakati mpo wapi? Sebleni, chumbani, wapi?
wakati huo alinivutia tu, aliniambia nilikuwa tulisogea mbali na sehemu nilipokuwa namsikia mtu, ilibidi nisogee nyumba njiani, lakini njiani mtoto hakulizika, akaniambia twende nyumbani. Nikaja nyumbani tukakaa. Akaniambia mimi baba huwa ananiingilia. Mbona kipindi anakuwa wewe uko Tabata kutafuta riziki, na yeye ndio siku ndio muda anaopatia nafasi ya kufanyaje, wa kunichezea. Kwa hiyo Aisha nikataza nisiseme. Kwa hiyo ndio maana unavyoonaga ukija tu baba anakuwa mkali, hapendi hata kama ule muda anaokuja kukuambia nataka hela hivi, mahitaji hivi na hivi, anakuambia sitamwambia hata asubuhi. Kwa hiyo pale ni njia ambayo anakuwa anaitengeneza ili nisiweze kugundua kitu. Kwa hiyo kule majirani wameniita, wamenibana wakanitisha watanipeleka polisi. Kwa hiyo nimewaambia kuwa mimi baba ameshawahi kunifanyia tukio na wala sio mara moja wala mara mbili mara tatu. Kwa hiyo mama mimi nitafungwa. Nikamwambia mwanangu wako anakusaidia. Sijakaa kidogo nikaenda nikarudi kusuka, ngoja nikamwambia ngoja kwanza nikasuke nitulize akili, maana naona hadi watoto wako wananisumbua njia, akili ikaruka. Nikaenda nikasuka nikamaliza haraka nikarudi hapa nyumbani. Muda wa saa 2 majirani wakaja kuniita, masiku njoo tunakuomba mara moja. Nikawa nimeenda, wakanikalisha pale, wakasema unajua tatizo la mtoto wako? Nikasema kwa kweli tatizo ilibidi tu nikae kimya. Nikasema tatizo la mtoto wangu silijui. Akanambia hajakwambia? Nikamwambia hajaniambia. Wakasema ngoja tumuite mtoto wako ili nijidhihirishe wanachokiongea ni kweli, maana anazidi kuchanganyikiwa. Ndo akaanza kuelezea yule mtoto. Nikasema mnacho alichowaambia na mimi ndicho alichoniambia. Kwa hiyo ninawashukuruni kwa msaada ambao mliofanyaje, mlioshirikiana na kwangu mimi. Ni vizuri jamani wa Tanzania, mnapoishi na majirani jitahidini kuwa wema. Utamchukia jirani, kumbe huyo ndio ndugu yako wa karibu, aliyoko mbali hawezi kufika kukusaidia wewe. Leo mimi nipo kazini nahangaika, najua nilikuwa natafuta riziki, kumbe huku nyumbani mambo yanaharibika. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto ambazo zinatukumba sisi wanawake. Sio vizuri kupitia tukio hili kwa kweli. Nimesikitika sana, yani mpaka hivi sielewi nipo wakati gani. Kwanza hapa nilipo na watoto wanne. Hapa nilipo na hali ngumu. Yaani sijui niongee lipi ili niweze kusaidiwa mimi. Maana mimi ndio mtafutaji. Nikitoka ndio huko watoto wangu wanaharibikiwa. Mimi leo nitakuwa mgeni wa nani? Natumia mbinu gani ili niweze kutafuta riziki watoto waweze kuendelea na masomo? Natumia mbinu gani mimi ili niweze kuperform kile ambacho nilichokienda kwenye ndoto juu ya maisha ya watoto wangu? Kwa hapa nilipo sielewi pa kuanzia wala pa kuishia. Hapa kwanza tu tumestiliwa na mtu. Leo kesho tunafukuza na watoto wangu wanne, nitaenda wapi? Maana ametustiri na yeye na watoto wake na familia yake na majukumu yake. Kwa hili jamii naomba nimsaidie kwa kina wa Tanzania. Sina la kuongea ila nadhani nyinyi mnaona na mtatafakari kuhusu hili swala ambalo lilonikumba mimi.
Sawa, tumepewa taarifa kwamba umemwekea dhamana mume wako huyu.
Ndio hapa katikati ilikuwa kipindi cha mwezi wa 12. Mimi nilipokea simu ya askari japokuwa sijaisevu, akiniambia kuwa mume wako amekamatwa kwa kosa la ubakaji. Ndio. Ilikuwa maeneo walikompeleka ilikuwa Chalinze. Walipompeleka Chalinze nikasema mbona mume wangu hajawahi kufanya tukio, maana sijawahi kuliona. Amekuwa akiniheshimu muda wote. Sababu kazi zake za jalajala za dua, nikaingia imani ya kusema kuwa hawa labda kulingana na dua anazopita inawezekana labda kuna shida ambayo imewatatanisha. Nikasema ngoja nifike tu mimi nijue shida kule ni nini. Kufika kule nilipofika kule maeneo ya Chalinze polisi wakasema tuhuma yako ya mume wako huyu anakisiwa kuwa kabaka. Umeelewa? Basi wakabidi atolewe dhamana.
Alibaka nani? Mtoto, mtu mzima?
Ni mtoto wa umri wa miaka 14,
Wa kike huyo?
ilikuwa wa kike.
Uliambiwa hilo tukio lilifanyikaje?
Ilikuwa kwenye muhadhara, wanafanya mihadhara, wanafanyiwa dua. Katika dua zake likawatatanisha baadhi ya wale waliopo mazingira yale ya kule. Kwa mpaka hivi ipo kwenye kesi hiyo anachunguzwa.
Yaani hem, tusimulie hilo tukio kwanza. Yeye inadaiwa Alifanya kitu gani? Alibaka vipi vipi? Yaani ubakaji wake ulikuwa design gani?
Yaani yeye ubakaji kuna chumba anawekwa pale. Wao wenyewe wanaandaa mashehe vyumba vyao kwa ajili ya tiba, huku mhadhara ukiwa unaendelea. Kwa wakiwa wakiandaa vyumba vyao wanakuwa na utaratibu wao wa wale watu wagonjwa wao ambao wanaokuwa wana matatizo. Kwa mmoja mmoja anaingia kama ni ndani anaanza kupewa tiba. Kwa kulingana na wenyewe, mimi sikuwepo. Tiba kule ilivyokuwa ikifanyika kuna kitu walihisi. Kwa ukweli zaidi siwezi kujua kwa sababu mpaka hivi kesi yake iko mahakamani. Iko kesi yake iko mahakamani. Mimi baada ya kuitwa hivyo sikuendelea kuhusika, maana mimi nilikuwa tu nilipokea taarifa hiyo. Baada ya kufika
Alivyorudi mume wako alipomwekea dhamana, si alirudi nyumbani?
alirudi nyumbani ndio.
Yeye alikusimulia ni juu ya hilo tukio?
Alinisimulia kuwa nimesingishiwa ubakaji.
Ulimuuliza kivipi?
Nilimuuliza, we vipi? Mbona wewe tukio limekupata? Akasema hapana, mimi nimeibiwa hela, wenzangu wamenionea wivu, nimepata wateja wengi, kwa wamenirushia dua, wamenizingishia kuwa mimi huyu binti nimembaka. Kwa kuwa mimi sikuwa maeneo yale ya tukio wala nini, mimi nimelipokea tu. Baada ya kulipokea basi kwa sina ushahidi nao, akasema ushahidi
Kwa hiyo inaonekana huyo mteja aliitwa hivyo hivyo ndani ndio likatokea hilo tukio.
ndio. Ndio.
So hii taarifa inalingana sana huyu ambaye ametoka kusema hapa kwamba mume wako alimuita akasema kwamba ana matatizo, alivyoingia kule ndani akasema kwamba ajipake dawa ili naye ampakalie dawa.
Kwa tatizo lile la yule mtoto na ile tatizo lililokumbana na huku nyumbani kwangu haviko sambamba na lenyewe. Kwa ndio imenisikitisha kwa sababu baada ya hilo tukio mimi, kwa sababu sikuwa na uhakika ni kesi iliyokuwa inaendelea haijaisha. Kwa wanaodhibitisha ni siku ya mwisho atakaokuwa amepewa hukumu, maana amebakiza tu siku ya kurudi kwenye hukumu tarehe 10 huu mwezi wa 7, ili tujue huyu mtu alifanya tukio au hakufanya tukio, ipo kisheria kwenye mahakama ya Lugoba.
Na wakati huo wewe ndio umemwekea dhamana.
Wakati huo mimi nimemwekea dhamana, kwa endapo hakuonekana, endapo akitoroka basi nitakamatwa mimi nifungwe maisha. Lakini
So baada ya hapo ndo limetokea tukio la mtoto.
baada ya hapo ndani ya tarehe hizo hazijafika ndo limetokea tukio tena kwa mwanangu.
Wewe sasa akilini mwako, wewe si msomi wa form 4, akilini mwako ukijaribu kuconnect doti, unaamini kweli alibaka yule mtoto kule ama hajabaka kwa matazamio yako?
Kwa matazamio yangu hapo ninavyoona na tukio la mtoto wangu, mi naamini kama alibaka, kwa sababu tukio alivyoongea huyu huku na kule inavyosemekana sijahudhuria, lakini baadhi ya maelezo aliyokuwa akileta, maana yule binti aliambiwa kuwa akisema atauliwa.
Na huyu baba.
Huyu wa kwangu alikatazwa asiseme. Kwa akawa hasemi, ila wakati huo akiwa anafanyiwa hicho kitendo.
Binti yako alikwambia labda hili tukio lilimwanza toka kipindi gani, yani kufanywa kuwa mke?
Binti yangu yeye kwa ujumla anasema ilikuwa mwezi wa 6 jinsi anavyoeleza. Umeelewa? Maana ana
Mwezi wa 6 mwaka huu.
mwaka huu ndio. Kwa hiyo ndio alivyoeleza. Kwa hiyo ndani ya tukio hilo nikamwambia amewahi kufanyia mara ngapi, akaniambia mama sio chini ya mara 2 wala mara 3. Umeelewa? Kwa hiyo ni tatizo ambalo linaniumiza sana. Kwa hiyo ninashindwa niongee namna gani. Maana mtoto mwenyewe ananibana mama, hata mimi nasoma sekondari naishi mazingira haya sio mazuri. Watoto wenzangu wanaanza kunicheka, wanaanza kunilaghai kwa sasa hivi.
Kwa sasa hivi wanamcheka.
Sana kabisa ananiambia kama ungekuwa na hela mama yangu, ila nakuhurumia na hali ngumu, ungenitafutia shule ya boarding nikaishi angalau hata boarding. Na hisi nitasema masomo yangu nikafanyaje nikaelewa. Nikamwambia mimi kwa kweli maisha yangu yaliyopo hapa ni magumu. Siwezi, labda sijui huko mbele itakuwaje. Kwa hiyo tumuombe tu Mwenyezi Mungu kile tutakachojaliwa. Ukifanikiwa kusoma hata shule ya Kayumba, Mwenyezi Mungu atakuona. Maana hapa saizi sina namna ya kukujibu, ila nitamjibu tu maneno ya kumridhisha mtoto ili asiweze kurukwa na akili, kwa sababu hapa na mawazo ya kuharibikiwa na mawazo ya shule, anashindwa namna gani huyu mtoto tuweze kumsaidia, anashindwa namna gani mama atanisaidia. Kwa sasa hivi mimi sipo sawa. Kwa muda huu toka tukio limeanza mpaka leo sijafika kazini, na kula kwangu ni kazini, niambieni.
Naishije na watoto mpaka hivi.
Pole sana.
Asante.
Wakati unakuja hapa kila siku, siku moja mbili tatu, unakuja unaondoka labda siku tatu, hujawahi kukaa wiki huko nje, si ndio?
Ndio, kuna muda nakaaga hata siku 4.
Mimi
Kuna muda nakaaga hata siku 4, 5. Mwambie naleta. Kuna muda nakaa siku 4, 5 ndo narudi nyumbani.
Kipindi chote hicho ambacho unaondoka unarudi.
Yaani kukaa kwangu kwanza ndani ya huo muda mrefu ni harakati za maisha.
Sawa, sijakataa. Kwa kipindi ambacho unaondoka, unapambana huko ukipata chochote kitu unakuja nacho nyumbani. Nataka nifahamu kitu kimoja. Haukuwahi kuona mabadiliko yoyote ya mtoto wako kwa sababu alikuwa pia mjamzito?
Kwa mabadiliko ya mtoto siwezi nikatambua haraka kwa sababu muda mwingi yuko shule. Akitoka shule nilimfanyia tuisheni, anarudi tuisheni, anafika hapa muda wa jioni, asubuhi anaamka anaenda shule. Kwa ile kwa kina zaidi sikuwa na uchunguzi huo.
Kuna ile hali amerudi nyumbani labda amechoka choka, unamwona kama analala sana. Kuna watu wengine pia wenye ile hali ya ujauzito wa kutapika tapika, kichefuchefu na kila kitu. Na hasa kwa mtu ambaye ndo kwanza anza kupata ujauzito kwa mara ya kwanza, dalili homa na usumbufu hapa na pale huwa upo tu. Wewe haukuwahi kuhisi chochote kabisa?
Mimi kwa kweli sikuwahi kuhisi, ila tofauti tu na ambapo baba yake kuna juzi kati hapa alikuwa na mgonjwa alikuwa anamtibia, akachukua na yeye dawa akasema, "Zai mwanangu, kunywa dawa na wewe hapa ikusaidie." Alivyokunywa ile dawa alitapika ule mtoto, akatapika akatapika kiasi kwamba mimi mwenyewe ile hali haikuniridhisha. Nikawa tuko tunakula akashindwa hadi kula, akaingia ndani kulala. Nikasema ana mama ni nini? Nikamwambia Zai vipi? Akasema tumbo inaniuma sana. Akatapika, alihangaika, amekuja kuwa sawa asubuhi. Alipofika asubuhi, lazima tuamshane asubuhi kusali swala tusubuhi. Nikamwamsha mwanangu, amka usali. Akasema mimi kwa kweli hapa nilipo sina udhu. Nipo period. Kamwacha akaendelea kulala mpaka alipomaliza eda zake ambao kazimaliza juzi. Akiwa ndani ya ile tukio.
Ana umri gani umesema?
Ana miaka 14.
Miaka 14. Sawa. Toka mume wako amekamatwa, kwanza si ulishuhudia akiwa anakamatwa?
Sikushuhudia, mimi sikuwepo, niliitwa niende hospitali, nilipewa nani CO3 kwa ajili ya kwenda kuchunguzwa mwanangu kama ni mjamzito au ana maambukizi.
Sawa. Nataka nifahamu sasa, toka amechukuliwa mpaka apelekwa kule, ulibahatika kumuona face to face?
Sijabahatika kumuona.
Unatamani nini kifanyike juu ya tabia zake?
Tabia zake hizi kwa kweli, yeye waendelee tu kumweka huko, aishi huko, maana kwanza kisaikolojia ishamharibu mwanangu. Yaani alishamharibu mwanangu, hana amani, kamharibia mazingira yake na mfumo wake wa maisha ambao aliojiandaa kusoma. Yaani kwa ujumla mtoto muda wote anakaa anatetemeka, haelewi yupo wapi. Ni mimi jihadi nitengeneze namna gani huyo mtoto ili aweze kuwa sawa, ili aweze kuwa kama watoto wengine, asiweze kufanyaje kuharibika. Maana dunia leo ni elimu. Ni njia gani ya kumsaidia huyu mtoto kumtengeneza? Labda nyinyi huko wataalamu mnaweza mkajua zaidi njia ya kumsaidia huyu mtoto, kwa sababu kisaikolojia kashaharibika.
Hilo swala la kidaktari ile nitakiwa tu wapeleke hospitalini, wao ndo wanajua.
Maana sasa hivi anaogopa hata watoto wenzake. Muda mwingi natembea naye mimi, ananikumbatia mgongoni, mama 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 mama, haelewi. Namwambia kaa hapa hapa, mpaka hivi tuko naye nyumbani ametulia. Hata umwambie atoke nje kwenda tu, yani anaogopa, anatetemeka, yani ile amani kabisa hana.
Sawa. Na ufaulu wake ulikuwaje? Ufaulu wake, yani maendeleo yake.
Ufaulu wake ulikuwa mzuri, ila hapa katikati wakati wa mitihani kumaliza, wa kufunga funga shule alishuka sana. Baada ya kushuka sana, nikamwambia mwanangu, mbona unashuka? Alafu muda mwingi hujisomei. Kumbe mimi katika zile harakati za kunani za kutafuta, ndio hisi ndio muda ambao nafasi baba yake alianza kumharibu kisaikolojia. Baada ya kuona ameshuka, mimi sikuenda siku, yani kwa sababu muda mwingi ni mwingi wa busy kama unavyojua wanawake wahangaikaji. Sikulichukulia kwa undani kwa sababu sikuwa na ile hali ya kuwaza kuwa baba mtu atamfanyia hivi mtoto. Sikuwa na hilo wazo. Kwa Kwa mimi nilienda nilichokuwa na kichunga mtoto asikose nauli ya shule, akaacha kufika shule.
Sawa. Kwa upande wako unadhani kitu gani usaidiwe zaidi na watu na serikali kwa ujumla na watu wote wanaokutazama?
Kwa sasa hivi kwanza kabisa, kwanza hapa tulipo tumewekwa tu. Sehemu ya kuishi nikae nilee watoto wangu wanne sina. Ni nyumba ambayo tumeazimwa tuna kaka yake mkubwa baada ya kuona watoto anateseka anahangaika hajawa na makazi maalum, akatustiri tu, ndio hapa tumekaa tumejistiri. Sasa aliyekuwa ametuweka ametustiri ndio huyo kashaharibu majanga. Sisi tutakimbilia wapi? Na watoto wanne, nilikuwa na mwanafunzi wa form 1 na mwanafunzi wa darasa la 4. Sehemu yenyewe tuliokaa ya tukio, mtoto mwenyewe hana amani na sehemu hiyo. Kashaniambia mama, tuangalie sehemu tutoke hapa. Mimi sielewi, kila nayemuona namuona kama adui, yani niko tofauti tu. Umeelewa? Sana ili nikae na amani. Kama niambia ungekuwa na hela mimi ningeishi boarding shule nyingine, nikahamishwa hata ile shule nilikuwa ninasoma na baadhi ya wanafunzi tunaishi sehemu moja, wanasoma shule hiyo. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto yake. Nikiangalia na ugumu wangu wa maisha, sijawa na mwelekeo. Kula kwenyewe mpaka leo nasaidiwa na majirani, maana kula kwangu mpaka nitoke. Mpaka leo sijui ikoje.
Sio, pole sana.
Asante.
Mimi naamini watu wanakutazama, watakusaidia kwa namna kubwa tu na kila kitu kitabadilika. Labda tu cha kufanya hapa. Kwani hao wahusika watakutoa hapa kwenye hii nyumba baada ya hichi ambacho kinaendelea?
Siwezi nikajua kwa sababu huu ni mji ambao wamejenga kwa gharama zake na familia, ana familia yake na malengo yake. Mimi na watoto wanne na familia yangu. Lazima niwajengee, niliwapatie watoto msingi ili hata kesho mimi nikiondoka wale watoto wabaki kwenye hati yao, wapate sehemu ya kulia chakula, ya kusomewa, na unajua na sisi tuna kwetu.
Na hii nyumba hakuna mpangaji mwingine ndani?
Humu hamna mpangaji, tuliwekwa tu tumestiriwa.
Sawa. Na kwa serikali lipi ambalo unalo kwa upande wako?
Serikali jamani, kwa hili mlitazameni, tunaombeni mtusaidie. Kama mlivyosikia maelezo yote na wapambanaji walionisaidia ni majirani tu, wananchi ndio waliona kwa kina zaidi. Mimi nikiwa nikihangaika sielewi chochote, nikiwa kama nyuma ya pazia. Mnaliona zaidi kwa kina, nyinyi wasomi na ambao sio wasomi wote, kila mmoja mwenye akili timamu nadhani amesikia tukio hili na maelezo haya. Tunaombeni mtusaidie tujue namna gani sisi hawa watu tunaweza tukamsaidia vipi mwanamke mwenzetu, maana sasa hivi nipo hatiani. Namna wale watoto kukaa, amani tena ilishanitoka. Amani sina. Amani ilishanitoka kabisa, hadi sielewi. Wala tuzedi. Kwanza yani sielewi.
Sawa mamangu. Basi mimi naamini nitaendelea kuja tuhakikishe baadhi ya vitu ambavyo ni muhimu sana uweze kuvipata, si ndio? Lakini mambo mengine yote nadhani yataendelea tu baada ya leo hii. Haya, mtazamaji, sisi tumemaliza na mama yetu hapa. Kwa hiyo ngoja tumsikize na binti mwenyewe muhusika, tuone kwa upande wake ana lipi la kuzungumza. Dhamira yetu ni kuangalia namna gani tunaweza tukawasaidia, tuangalie namna gani tunaweza tukawafanya wakapata utulivu wa nafsi, kwa sababu kinachowatesa sasa hivi ni mazingira yao na kila kitu kwa ujumla. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV. Chochote ulichokuwa nacho share, tukilete hapa. Kama ni vyakula na vitu vingine vyote tupatieni tuweze kuvileta hapa, basi kila kitu kikae sawa. Mtazamaji, nadhani umemsikiliza mgeni wangu kile ambacho amekizungumza. Ombi langu mimi ni kuweza kufanya michango kwa ajili ya mama wa huyu binti, kwa sababu kwa sasa huyu mama hata pesa ya kula hana. Yaani hata pesa ya kuwalisha watoto wake wanne hana. Mazingira yake ni magumu sana. Hata hii nyumba ambayo anaishi kwa sasa hana uhakika kama ataendelea kuishi hapa, wakati mume wake ambaye ndo mdhamini wake hayupo, yuko mahabusu. Tunaomba tufanye michango kwa ajili ya hii familia kuweza kupata chakula. Mimi wakati nafanya nao mahojiano hapa, watu ambao nawaona haya maeneo walijichanga, tukapata pesa ya kupika ugali, lakini pia na mboga ambazo ni za haraka haraka, ambazo ni kama dagaa za mafungu na nini, basi ndo wakaweza kula. Huyu mama hawezi kupata pesa bila yeye kutoka, na ndo sababu iliyosababisha mtoto wake wa kike akabakwa. Ninakuomba tuma mchango wako kupitia namba 0679 39 30 30. Jina linatokea Zahir Hussein Mustafa. Mtandao ni Tigo Pesa ama Yas. Tuma chochote ulichokuwa nacho tuweze kumletea huyu mama chakula, kwa sababu hana chakula, hana chochote mpaka sasa. Na kurushia hii habari, sina uhakika kama hata watoto wake wamekula, lakini endelea kubaki hapa hapa. Nina matukio 9 nyeti mazito kuhusu hii familia, na kila aliyefanyiwa kitendo cha kikatili, kutaka kubakwa, kutaka kupakwa dawa sehemu za siri, wote nimeshawahoji. Endelea kubaki hapa hapa. Nikirusha tu habari, ruka nayo, tazama mpaka mwisho. Asante.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.